Serikali ya Tanzania inatarajia kuanza uchunguzi dhidi ya benki ya Stanbic ya Tanzania na wahusika wa kashfa ya upotevu wa zaidi ya shilingi bilioni 13 zilizoongezeka kama ada ya benki hiyo ya kukusanya fedha kutoka benki mbalimbali, ukiwa ni mkopo ambao serikali ya Tanzania ilikuwa ikihitaji wa dola za Kimarekani milioni 600 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Fedha hizo ambazo ni sawa na shilingi trilioni 1.3 zilikuwa ni mkopo kwa ajili ya miradi hiyo kwa mwaka wa fedha 2012 2013, na ambapo ilitumia benki hiyo ambayo ni benki mama ya Stanbic kupata fedha hizo kwa ada ya asilimia 1.4 ya fedha zote. Mwanahabari wetu Lilian Mtono ameangazia taarifa hii na tuipate.
Taarifa hizi zinakuja baada ya taasisi ya uchunguzi wa makosa makubwa ya ufisadi ya Uingereza SFO kuwasilisha mahakamani ushahidi wa upotevu wa shilingi trilioni 1.3 wakati wa uuzwaji wa hati fungani za serikali kupitia benki ya Stanbic inayomilikiwa na benki ya Standard ya Afrika Kusini. Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue ameelezea upotevu wa fedha hizo ulioanzia kwenye ada ya mtafutaji wa fedha hizo ambaye ni benki ya Standard iliyotaka asilimia 1.4 ya fedha zote, lakini kiwango hicho kikaongezwa na benki ya Stanbic na kufikia asilimia 2.4 kinyume na taratibu.
Wakaguzi wa Benki Kuu pamoja na mambo mengine walibaini malipo yasiyokuwa ya kawaida kuhusiana na kampuni ya Kitanzania inayoitwa EGMA. Malipo hayo yalikuwa kinyume na taratibu za kibenki na baadhi ya watumishi wa Stanbic walishindwa kuvumilia hali hiyo. Kwa hiyo tetesi tulizipata. Wakaguzi wa Benki Kuu walifuatilia malalamiko hayo na kujiridhisha kuwa uongozi wa Stanbic Tanzania ulifanya mambo ambayo ni kinyume na taratibu zinazokubalika kibenki.
Uchunguzi wa kulenga ama targeted investigation uliofanywa na Benki Kuu ya Tanzania BOT ulionyesha malipo yasiyo na uhalali yaliyofanyika kwenye benki ya Stanbic, ambapo iligundua kuingizwa kwa dola za Kimarekani milioni 6 kwenye akaunti ya kampuni ya Egma na kutolewa zote baada ya muda mfupi. Upotevu wa fedha hizo uliotaarifiwa na wafanyakazi wa benki hiyo unaifanya sasa serikali kuanza uchunguzi wa kina dhidi ya benki hiyo na wamiliki wa kampuni ya Egma ambao ni pamoja na aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Harry Kitillya.
Baada ya ushindi huu, uchunguzi sasa unaendelea ndani ya nchi. Ake ushindi London, sasa tunarudi ndani ya nchi ili tujue hizo dola milioni 6 zimekwenda wapi, ambao kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari kutoka Uingereza kwamba kiongozi wake alikuwa ni Bwana Harry Kitillya ambaye ndiye alikuwa kamishna mkuu wa mamlaka yetu ya mapato, Bwana Mboya ambaye alikuwa kwenye Capital Markets, na bwana mwingine nafikiri anaitwa Gaspar Njuu.
Rais Dr. John Pombe Magufuli ameagiza wahusika hao ambao ni pamoja na aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa Stanbic wakati huo Bashir Awale kutoa ushirikiano kwa mamlaka zitakazokuwa zikifanya uchunguzi huo. Hii ni mara ya pili kwa benki hiyo kuhusishwa na ufisadi baada ya kuhusishwa na upitishwaji wa kiasi kikubwa cha fedha kilichotokana na mgao wa fedha za akaunti ya Tegeta Escrow. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.